Leo tunaangalia tatizo au magonjwa ya mafua. Mafua ni ugonjwa ambao husababishwa na vichochezi ndani ya mwili, hasa kutokana na allergy, ambapo mapafu yamekuwa affected. Kwa hiyo dalili zake hasa ni kamasi kuchuruzika kama maji kutoka puani au pua kuziba, kutokwa machozi, macho kuwa mekundu, maumivu ya misuli na ya pua. Na namna sasa tuangalie namna ya kujikinga. Mara nyingi mafua hutokea pale mtu anapokutana na kitu ambacho ana allergy nacho katika mazingira. Inaweza ikawa vumbi la pumba, vumbi ya kawaida, mavumbi ya malanda, uchafu wa mashuka, vumbi la maua, au labda mtu mwingine kukaa na watu wengine ambao nao wana mafua. Sasa tuangalie tiba. Mafua hayana tiba. Mwili wenyewe hupambana wenyewe kujitibu ndani ya muda wa siku 3 na kurudi katika hali yake ya kawaida. Sasa inategemea, kuna wengine wana mafua inaweza kukaa wiki nzima, wengine mwezi, wengine kikohozi kinakaa hata miezi mpaka kiishe kabisa. Kwa hiyo inategemea pia tu na kinga pia za mwili. Sasa tuangalie dawa. Kuna dawa mbalimbali, tuangalie dawa ambazo zitaweza wewe mwenyewe kujisaidia wakati mwili wenyewe nao ukiwa unaendelea kujisaidia. Dawa hizi za dukani zipo mbili. Chlorpheniramine ambayo ni Piriton, vidonge vya Piriton hivi vidogo dogo ambao ukimeza unasinzia sana, ile inakausha haraka sana. Na pia nyingine ni Cetirizine ambayo pia hivi pia ni dawa hii ya mafua ambayo kama ukitaka kwa dukani, ya dukani. Lakini sasa leo tuna bezi katika tiba ya asili. Utajuaje, yani utatibiaje haya mafua au kifua katika njia ya asili kabisa, ni njia ya kawaida ambayo vitu vile unavyovitumiaga kila siku vinakuponya kwa haraka. Kuna tiba za aina mbili. Hii ya kwanza sasa, unatakiwa uwe na asali, kitunguu maji kimoja, pilipili kichaa mbili, tangawizi saizi ya dole gumba, malimao 5, kitunguu swaumu vipande 6. Chukua hivi vitu vyote changanya kwa pamoja, sawa, visage kwa pamoja, alafu unachukua mchanganyo huu hapo, unachanganya kwenye maji ya moto kwa kusaga hivyo vilivyosagwa. Kumbuka kwamba usimenye, sawa? Wewe unaposaga moja kwa moja, alafu unaweka katika kikombe. Unaweka katika kikombe kimoja cha chai, alafu utakunywa mara 3 kwa siku. Utakunywa asubuhi, utakunywa mchana na utakunywa usiku, kikombe kimoja kimoja. Hii inaondoa mafua haraka sana. Lakini tiba ya pili ambayo ni nyepesi, kama utashindwa, kuna wengine hawawezi kutumia pilipili kwa mfano inawasha, si ndio? Kwa hiyo hiyo ya pili sasa ni inatakiwa vitu viwili tu vya pekee, viwili na wewe na muda wako. Basi chukua nini? Chukua asali, utachukua asali, utachukua pia na yai moja, yai la kuku wa kienyeji. Lisiwe yai la kuku wa broiler, liwe kuku la kienyeji, kwa sababu utachukua asali yako utaweka kwenye kikombe. Ukishaweka kwenye kikombe, weka yai lako mle, lisage sage, koroga kwa wingi, koroga kwa haraka, koroga kwa haraka, ukiwa na mchanganyiko wa asali na yai. Kumbuka kwamba usiwe na hofu harufu ya yai. Harufu ile ya yai itanyonywa katika asali. Hautoisikia harufu wala ladha ya yai kwa sababu ya asali. Weka asali kidogo iwe nyingi na inakata kabisa ile yai, harufu au ya yai. Na tumia sasa, ukiona imeshakaa vizuri, basi tumia kijiko viwili asubuhi, vijiko viwili mchana, vijiko viwili usiku. Kama utaanza kuitengeneza usiku, basi tumia usiku, mchana, Walau mara 3 kwa siku, na ikibaki unaiweza ikakaa barafuni, ukaiweka tu barafuni isiharibike, na hivyo utaendelea hivyo. Kama bado haijaisha unaendelea kwa siku 2, mwisho siku 3. Ila na kuhakikishia, kwa sababu mimi sijawahi kuumwa sasa miaka 2 mafua, kwa sababu ninatumia asali na yai tu, na ninapoumwa mafua ya makali lazima nitumie asali na yai, na nikitumia saa hizi usiku, asubuhi naamka, yani inakuwa kama ni hadithi, kama niliwahi kuwa na mafua. Namaanisha hivi kwamba asali na yai ukipiga vizuri na kutengeneza vizuri, inaokoa sana, inasaidia sana na inakata mara moja, inakata kabisa mafua. Hasa ndugu zangu wa pale Dar es Salaam na popote pale ulipo, kama una tatizo la mafua, naomba basi itumie hiyo dawa, itakuponyesha haraka sana. Niwatakie afya njema, asante sana, bye bye.